Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Karima Story bwana akapata taarifa ya kwamba Zari the Boss Lady anaondoka. Amefurahije?
Sana. Kwa maana yake alikuwa hana amani bana dada yangu Karima Story.
Amani utoe wapi ndugu yangu?
Kwa sababu alikuwa anahisi labda Zari anaweza kuingia hata live.
Yala.
Ni kama aliingia kidogo akawataja. Kuna wengine wananiongea mimi. Ukiangalia mtu ana kilo 5. Yaani mtu ananiongea ongea tu Zari Zari eti kanenepa Zari kanenepa. Sasa just imagine mtu anakaa miezi 5 huko upo ndani. Hautembei, ni sebuleni tu hapo narudi chumbani. Alafu mtu anakuja nikasema Zari mimi mbona unajitetea unaogopa kakali na Mange. Anatuogopa sasa. Yaani Zari anamuogopa Mange Kimambi na Karima Story.
Jamani. Kweli?
Anaogopa sana hao. Yaani ukiona kwa sababu walikuwa wameongea vile sasa alikuwa ni Mange na Karima Story.
Na Karima Story.
Kwa maana yake hadi anaingia kwanza kuongea vile anasema sasa hawa sasa hivi nifanyeje? Mbona anataka kuniandaa, anataka kunikalia kooni. Eti mtu anaamka tu asubuhi anaanza kuongea kwamba eti Zari kanenepa, Zari kanenepa. Just imagine, yani mtu anakaa akasema mtoto anamuogopa huyo. Angalia usio kada kakutoa nyongo. Alakaogopa.
Kwa kaka dada kanamchemsha sana kichwa.
Kanamchemsha akili. Kumbe naye mchemsha akili tunayemwona tunayemwaminia naye kumbe anachemshwa. Yaani wepo tu Zari naye anachemka yani. Huyu si aende huyu.
Kwa Zari anachemka.
Na huyu naye anachemka yani.
Karima Story naye anachemka.
Yaani hakuna mwenye unafuu. Basi wote wanachemshana yani, yani katoto kale kakiingia haraka kiposti akipita hivi kuta Zari kaposti vitu sema jamani si aende tu.
Kwa anachemshana wote.
Kwa bana kafurahi bana leo kuona Zari anaondoka.
Anaondoka. So amekuja hapa akaposti video ambayo inamuonesha Uncle Shamte, Mama Dangote, Zari the Boss Lady na wale watoto na kuandika kwamba nasikia Zari the Boss Lady anasepa kurudi South. Anaenda peke yake au na watoto? Hata ajui.
Yaani hata ajui yani. Ni sasa wanaona au pale airport ameona wapo wote kabisa au alikuwa hajaamini amini.
Jamani, Karima Story anaondoka wote. So anasema kwamba bora jiji letu lipumue, tupumzike, maana tumepelekeshwa hatari.
Sasa kapelekesha kwa akili.
Watu wamepelekeshwa.
Unaamini kwamba alikuwa anaswaga kama punda. Rudi huku kali. Kwa kama tumepelekeshwa sana ise bora aende bana.
Bora aende.
Da tupumue.
Jiji letu lipumue.
Na jiji lipumue maana mambo yalikuwa ni moto.
Maana tumepelekeshwa hatari.
Hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba huyo ndio kiboko yenu sasa.
That is the boss lady.
Kuna sasa kwamba na nyie hizi caption zenu ndio zinazompa kichwa na kutushusha Watanzania. Hebu jaribuni kuandika caption zisizo tushusha. Sasa katupelekesha nini? Anatulisha huyo Zari? Anatupa pa kulala au anatupa pumzi? Anasema kwamba na tunalipa bando zetu, maana hata anayetupa pumzi hatupelekeshi. Sasa huyo kigagula wa Kiganda anatupelekesha nini? Jamani, hebu acheni kujizalilisha kivyo. Hata kama mna, anasema kwamba hata kama mnasaka tonge.
Watu wana hasira. Mtu ana hasira kwamba hizo caption zenu za kwamba unatupelekesha, alikuwa anatupelekesha maana yake amemind kwa lipi?
Anatupa pumzi, anatupa pakula, ametupelekesha kwa lipi?
Huyu mdada amemind huyu. Ni si ni mdada, si ni nani?
Princess anaitwa Princess Natri.
Na trick.
Natrik.
Hiyo huyo utakuwa ni mdada huyo.
Princess Natri.
Mdada huyo. Kamind kwa lipi?
Ametupelekesha kwa lipi? Tunanunua bando letu.
Tunanunua bando letu. Hata tunalala kwetu.
Ugali tunakula sisi. Tunalala kwetu.
Hata aliyetuumba hatupelekeshi hivyo. Hatari anayetupa pumzi hatupelekeshi hivyo.
Anayetupa pumzi. Huyu mwingine anasema kwamba amewapelekesha haswa hii wiki mlikosa usingizi sana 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 sana, timu haters wanapugi. Kwa sababu kwamba kwendra povu la nini? Anasema kwamba bakuli mmepelekeshwa. Kwa sababu kwamba umeona, yani watu hawajielewi kabisa. Mie hata sinaga shobo na mtu huyu. Cha ajabu eti tunaambiwa ametupelekesha kwa lipi? Kwa sababu kwamba waambie kujishusha thamani tu. Kuna sasa kwamba naona umekubali wazi wazi kwamba huwa ni chuki zenu tu, team DNA.
Hatari sana. Team DNA.
Team DNA maana yake ni wanani?
Team DNA si na Hamisa ndugu yangu.
Kivipi wewe naye? Nyinyi ndio nyinyi ndio wa Mbeya.
Ni DNA maana yake unajua kwamba Hamisa alisema kwamba Diamond akanipigia simu tukapime DNA.
Sasa watu DNA si ni yule msanii wa Kenya, sijui si DNA, sijaelewa. Lakini inaweza kuwa nahisi labda ni yule msanii wa Kenya anamuongelea DNA mwenyewe au wanaongelea
Deoxyribonucleic acid yenyewe.
Wanaongelea ile ya kibiolojia au wanaongelea DNA tamko la Hamisa.
Vinasaba.
Huenda inaweza kawa hivyo team DNA.
Team DNA. Kwa hapo labda wanamaanisha team DNA, labda wale timu DNA msanii Kwa sasa kwamba mmepumua juu kwa juu.
Wa Kenya.
Kwa sasa kwamba kumbe umekubali kama mlipelekeshwa eh? Kwa sasa kwamba mbona kawai sana. Anasema kwamba kutujambisha kote kule afu anakaa wiki moja tu. Kwa sasa kwamba wewe mbona unamuongelea sana ise. Kwa sasa kwamba ilikuwa ni burudani sana. Kwa sasa kwamba kawapeleka mkuku mkuku, hamna hamu. Leo matunguli atalala usingizi mtamu mpaka atakojoa kitandani.
Ah, hatari sana.
Jamani,
Timatunguli.
Atakojoa?
Si ndo nani huyo jamani, si wale waganga. Ache. Kuliko tanta kuntetele.
Kwanza kwamba jiji lipumue na wakati mnatamani asingeondoka, wambea mtapata wapi kula? Sasa kwamba yani peji za udaku wametengeneza hela za matangazo. Asante Zari. Kwa sasa kwamba kiboko yenu leo kaondoka. Kwa sasa kwamba mama zeki huyu. Kwa sasa kwamba umepelekeshwa wewe. Kwa sasa kwamba mpangaji anatashtiti kuzidi wenye kwao. Kweli?
Mpangaji ambao ndo Zari mwenyewe, yani wakuja anaamsha amsha nyingi sana kuliko hata sisi wakazi wenyewe.
Mwingi sawa kwamba chezea Zari wewe. Kwa sababu kwamba kumbe unakula kama anasema kwamba kumbe unakubali kama ulipelekeshwa eh? Kwa sababu kwamba amepelekeshwa au ulipelekeshwa. Kwa sababu kwamba huyo ndo kiboko yenu bwana. Kwa sababu kwamba kumbe mmekubali aliwajambisha eh? Mganda huyo ni noma. Kwa sababu kwamba wewe tu ndo ulikuwa upumui, lakini sisi mambo Wewe kwani pia ulikuwa upumui?
Mbona mambo kwa fresh. Mbona mimi nilikuwa nafurahia, yaani mimi nilikuwa nafurahia tu nioneone tu nikipita mitandaoni, napita Insta, nafurahia wanavyo watu wanavyolia lia, sema vipi tena kulikoni jamani? Kwa hiyo Zari ni nani? Kwamba Zari au ndo ile msemo wake kwamba na bado nakuja na kina Tiffah wanakuja huko, mjiandae kuhama. Sasa Tiffah nihamishe mimi kabisa, ni mtu amepanga kwake ahame kwa sababu ya ujio wa Tiffah. Watu ndio wanasema wanatetemeka sana. Kwa hiyo Zari mwenyewe anajua kwamba mimi nikienda kule hivi huwa nawamshamsha.
Kwa kwamba kwani anachokupelekeshea ni nini? Kwa sababu kwamba upumue kwa pua gani sasa? Na wewe kwani na wewe kaa kwa kutulia. Unaweza kwamba pole mwaya wenye timu yetu ilikuwa fulu shangwe tu. Kwa sababu kwamba anaenda kupeana pole kwa Ginimbi huyo. Kwa sababu kwamba msiuze simu sasa. Kwa sababu kwamba roho mbaya tu inawasumbua. Kwa sababu kwamba watu wanaondoka na pajama. Kwa sababu kwamba bora hata abaki, maana mzimu wa perfume yake unatutesa. Niache niache nikwambie. Mwingine anasema kwamba na timu yake watapoa sana, maana walichangamka haswa, walijidai kweli kweli. Kwa sababu kwamba kwanza wewe na mahaters ni anasema kwamba simumehalisha mpaka utumbo aise. Kwa sababu kwamba una akili, mtu hana muda na wewe alafu unapelekeshwa kweli. Huyu mwingine anasema kwamba komesha komesha.
Komesha. Zari komesha.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Chao.